Mradi huu wa maji wa Chimbuya-Ukwile ulioko katika kata ya Ukwile. Mradi huu wa maji umetekelezwa kwa fedha za serikali kuu kupitia programu ya malipo kwa matokeo, yani P4R, na ulianza kutekelezwa tarehe 17 mwezi wa pili 2023 na mkandarasi Sadtech Investment Limited kwa gharama ya shilingi milioni 559,277 na 56 na senti 70. Mradi huu una uwezo wa kuhudumia wananchi wapatao 7190. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa maji Chimbuya-Ukwile uliwekwa jiwe la msingi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023 na ulikuwa umetekelezwa kwa asilimia 85. Kwa sasa mradi umekamilika kwa asilimia 100 na umegharimu kiasi cha shilingi milioni 535,737 na 800. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, wilaya inapenda kutoa shukurani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za ujenzi wa mradi huu ambao dhamira yake ni kumtua ndoo mama kichwani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima kubwa tunakuomba uzindue mradi huu wa maji Chimbuya-Ukwile. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu.
Kwa jina naitwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa. Nitumie nafasi hii kuwakaribisheni sana katika mradi wetu huu ambao ni wa maji kwa ajili ya kuhudumia kata yetu hii ya Ukwile, vijiji mbalimbali. Na wananchi katika eneo hili walikuwa na tatizo sana la maji, kupata maji safi na salama. Sasa baada ya kukamilika kwa mradi huu, ni matumaini yetu na ni matumaini ya wananchi kwamba sasa watapata maji safi na salama. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hizi fedha ambazo zimetuwezesha mradi huu kuweza kukamilika. Tunashukuru sana. Lakini pia tunakushukuru wewe kiongozi wa mbio za Mwenge ya Kitaifa pamoja na ujumbe wako wote kuweza kuja katika hili eneo. Mwaka jana walikuja kuweka jiwe la msingi na mwaka mmoja tu umeisha, leo umekuja kutuzindulia rasmi. Tunakushukuru sana sana sana. Mtakuwa makofi uli na mwene wande. Kiongozi wa mbio za Mwenge ya Kitaifa, sisi wananchi wa eneo hili tutaendelea kuungana na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha miradi inasimamiwa ipasavyo na inaleta tija na manufaa.
Mbozi oye! Ukwile oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zifuatazo ni salamu za mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2024. Salamu hizi ndugu zangu zimejikita kwenye uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Naendelea kutoa wito kwenu, kila mmoja hakikisha anahifadhi vyema mazingira yake. Tuendelee kupanda miti kwa wingi, na ndio maana serikali yetu chini ya ofisi ya Makamu wa Rais inaendelea kutoa maagizo kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha inapanda miti milioni 1.500. Lakini jukumu hili ni la kwetu sote, wanambozi, wananchi mmoja mmoja, lakini na halmashauri na taasisi pamoja na asasi zote, tuhakikishe tunapanda miti kwa wingi ili kuendelea kuhakikisha uhifadhi wa mazingira unakuwa wenye tija katika maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini ndugu zangu, katika swala hili la uhifadhi wa mazingira tunaendelea kukumbushwa namna bora ya uhifadhi wa taka ili kuendelea kuepukana na changamoto mbalimbali ikiwemo magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Kama tutahifadhi taka zetu kwa kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa katika maeneo yetu chini ya mabaraza yetu ya madiwani katika halmashauri zetu, itasaidia sana sisi kuepukana na changamoto mbalimbali. Tunatambua fika kama tutahifadhi vizuri mazingira yetu, tutaepukana na changamoto mbalimbali kama vile ukame, mafuriko, mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na majira ya mwaka, na kupelekea mazingira yetu yakawa rafiki kwa ajili ya uchumi wetu wa taifa zima. Mwenge wa Uhuru oye!